Leo tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2025 ilikuwa ni siku kubwa nzuri muhimu ya burudani. Lakini sambamba na hilo, leo nilikuwa na timu ya Wazalendo kutoka TPO, jumla ya vijana 30 wakiwa wakilishi. Ni moja ya timu kubwa nzuri hapa nchini ambayo imekuwa ikisapoti shughuli za Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya sita. Wamefanya shughuli nyingi sana mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani. Kwangu mimi leo ilikuwa ni faraja kubwa kuja kushuhudia mashindano makubwa ya magari ambayo yameanza kutokea asubuhi mpaka sasa. Lakini vile vile tumepata wasaa wa kujadiliana jinsi gani timu ya Wazalendo wapo tayari kukimbiza bendera ya kutafuta kura za Mheshimiwa Rais kwa ajili ya Oktoba. Na mimi nimewaambia sisi Kisarawe tuna kampeni tumeongeza inaitwa Tunatiki Oktoba watano. Watano tunamaanisha mama, mke na watoto wawili au watatu. Kama mnavyojua kwamba familia zetu tunaishi extended family. Na ndio maana leo niko na MC wangu amenishirikia mic ambaye ni timu Wazalendo, ambaye ni upcoming mzalendo mkubwa sana. Kwa hiyo ninaendelea kuwasihi vijana, sio muda wa kukaa kwenye WhatsApp, kwenye magrupu tunaitukana serikali. Vijana wazalendo wamesikiliza speech ya Mheshimiwa Rais bungeni, lakini pili walisikiliza uwasilishwaji wa ilani ya uchaguzi mkuu 2025 2030. Nami naomba niwapongeze, mnafanya kazi kubwa na nzuri sana sana sana, pamoja na changamoto kubwa ambazo mnazipitia. Mimi naomba niwaambie Mheshimiwa Rais anajua kazi nzuri mnayoifanya, mnayoitenda na kumsupport, na mimi nitamfikishia salamu Mheshimiwa Rais leo kwamba leo Kisarawe walikuja timu Wazalendo, wamesafiri umbali wa kilomita 29, lakini bado wakaenda kilomita 19 kushuhudia magari. Tokea asubuhi tuko nao hao vijana wanajitolea wao wenyewe kwa nguvu zao kusapoti. Nami naomba niwahakikishie, nitaongea na madisi wenzangu wale ambao kwa sababu tuna umoja wetu, ili waendelee na wao kuwagusa mkono kwa sapoti, tuendelee kufanya kazi kama teamwork kuhakikisha kwamba tarehe tajwa za uchaguzi Oktoba tunaenda kumpa kura nyingi sana Mheshimiwa Rais. Ndio maana tunasema sisi Kisarawe tunatiki watano. Kuna kutiki Oktoba lakini tunatiki watano.
Kwa majina naitwa Aminata Nombo, ni katibu wa TPO. Leo tumefanya ziara ya kuja Kisarawe kwa Mheshimiwa DC. Lengo ni kusapoti maendeleo yanayofanywa na Mheshimiwa DC akiwa kama mwakilishi wa rais. Katika ziara hii tumetembelea vivutio, lakini pia tumetembelea wawekezaji ambao wanawekeza Kisarawe, ambao walikuwa na mashindano ya magari katika wilaya ya Kisarawe. Lakini kama sisi kama taasisi ni mwendelezo, kwa kuwa tumeshafanya hatua hii SGR Rufiji, ikiwa ni mikakati yetu kujua miradi ya serikali ili tuweze kutoa taarifa sahihi kwenye jamii yetu ambao sisi kama taasisi ya kizalendo inatutegemea. Lakini pia ukumbuke kwamba juzi pia tulienda bungeni. Bungeni tunatambua kwamba ni sehemu ambayo ina wawakilishi wa wabunge ambao wanachaguliwa na wananchi. Sisi tumetembelea kwa lengo la kujifunza. Lakini rai yangu tunapoelekea katika uchaguzi, wabunge tutakaowachagua, tuchague viongozi ambao wataenda kuwakilisha mawazo yetu na changamoto zetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.